Tunaanza na taarifa kutoka Kisumu, kwani tunaarifiwa kwamba mamlaka ya kukabiliana na matumizi ya mihadarati nchini NACADA hii leo iko katika kaunti hiyo kwa maadhimisho ya siku ya kukabiliana na mihadarati nchini.
Warsha yenyewe inatarajiwa kuhudhuriwa na taasisi mbalimbali ikiwemo ile ya usalama ili kujadili jinsi ushirikiano baina ya taasisi hizo utachangia kupunguza visa vya matumizi ya mihadarati.
Na basi kupata mengi kuhusiana na warsha hiyo tunaungana sasa na mwanahabari wetu Laura Otieno. Laura, pengine utueleze warsha hiyo tayari imeanza na wanaohudhuria haswa ni walengwa kutoka maeneo gani na kutoka sekta gani haswa?
Naam, shukran sana Mwanahamisi. Na warsha yenyewe inatarajiwa kuanza mwendo wa saa 5 hivi, lakini kufikia sasa tushapokea habari kwamba kuna wawakilishi kutoka Wizara ya Usalama ambao wamewasili katika sehemu hii ili kuweza kutoa ushauri wao ama kuweza kushauriana na NACADA jinsi ambavyo wataweza kupigana na vita dhidi ya mihadarati. Kumbuka kwamba kaunti hii ya Kisumu inakisiwa kuwa mojawapo ya maeneo ambayo ina utumizi wa juu kabisa ya pombe aina ya waragi ambayo sana sana huingia kutoka Uganda. Lakini pengine Mwanahamisi, kukumbuka tu kulikuwa na takwimu zilizotolewa na shirika la NACADA ambapo walikuwa wanasema kwamba kufikia sasa watoto kuanzia miaka 4 wanakisiwa kuwa ni waraibu. Na ili tu kuweza kuzungumza kuhusu swala lenyewe, niko na Mwasi Mutua ambaye anajulikana sana kama Chipukizi. Kumekuwa na tetesi kwamba watoto miaka 4, miaka 11 tayari wanaanza kujihusisha na masuala ya mihadarati. Pengine mna mpango gani kuhakikisha kwamba hilo linashughulikiwa?
Well, zile mpango ambazo tuko nazo kama NACADA, kwanza niseme asanti sana kwa kuwa na sisi hapa. Zile nasema mara mbili, vile kama NACADA tunapanga na vile nahisi kwamba kama taifa tunafaa tufanye. NACADA, we are pushing for syllabus change. Watoto kwenye shule waanze kufunzwa juu ya hizi vitu. Wakumbuka vile mambo ya HIV and AIDS vile zilivyofunzwa. Kama tunataka kumaliza hili swala la madawa, lazima kwanza tuende shuleni tuwafunze watoto wetu, na tuwafunzi tu wafanye mtihani. We educate them and make them understand the effects and vile madawa zinaweza kukufanya ukizitumia kwa muda mrefu, ukizitumia ukiwa mdogo. Tukishafanya hivyo pia nafikiri kuna uzuri wa pia turudi to train walimu, wale walimu ambao wanaenda kufundisha hawa watoto. It's important also those life skills they be trained at the same time so that wakienda pale shuleni, nikiwa class 3, I'm educated. Ukuje kunisomea kuniambia bangi ni mbaya ama pombe ni mbaya. Umenisomesha nikaelewa hii kitu nikifanya hivi inanifanya hivi na inanifanya hivi. Tunaongea na Ministry of Education. Plans are there to revisit the way the syllabus looks like. And also now kwangu mimi na feel sisi kama jamii ya Wakenya, hili swala ni swala ambalo tusipolichukulia na uzito linakuja kuaffect sana watoto wetu, kwa sababu watoto wetu sasa wanaishi kwa muda kwa siku za internet. Wako na access to America, wako na access to China, they have so much information. And all we keep on telling them is that pombe ni soda ya watu wakubwa. Sasa pia kwa manyumba wazazi nao waanze kuwaelimisha watoto wao. Kama unakunywa pombe, umwambie na ukuwe real. Mwambie mtoto wako hii pombe ni mbaya, hii sigara navuta ni mbaya. Inaweza nifanya hata nisikulipia school fees. Inaweza nifanya hata niache mama yako. Ushaniona? Turudi kanisani, Sunday school. Sunday school wakienda pale wanafunzwa nini? Kukuwe na sehemu pia wakifunzwa juu ya Mungu, wafunzwe juu ya hizi vitu. Manake tukishinda tu tunatoa research, tumetoa data imeonyesha vile wako affected, but if we don't talk to them, tuwaambie to face. A kid yesterday asked me in Kisumu, hivi kwamba Chipukizi, nyinyi mnasema bangi isikuwe halali na Amerika wamehalalisha, kwa nini? Sasa nikamwambia ukweli, kwa sababu hatujahalalisha kwa sababu hatuna capacity. Mtu nyumbani akiuliza hiyo swali labda atapigwa, labda ataambiwa hufai kuongelea vitu kama hizo. So I feel like it's high time that we stopped following what we know, and it's a generation above me kwenda mpaka mwisho. Hii generation ambayo iko chini, they have a lot of information. So let's work with them. The schools, the homes, the churches. Na mimi nakuambia hiyo graph itaenda chini, hiyo graph ya madawa itaenda chini kabisa.
Yeah.
Na basi kama jamii pengine, manake huwa kuna ule mtazamo kwamba mtu huyu anatumia mihadarati, basi tumweke kando, tusimshughulishe kabisa, manake ataharibu hao watoto wengine. Pengine kama jamii ni vipi ambavyo wanafaa kujihusisha kuhakikisha kwamba wanawasaidia wale ambao tayari wako katika shida ya mihadarati ili pengine wasiweze kuharibu wale wengine?
Na wale watu ambao wako kwa mihadarati wanahitaji kuonyeshwa upendo mwingi sana. Mtu ambaye ameingia kwa mihadarati, it's an health issue. It's not a criminal issue. Mtu ambaye ni ndugu yako, ni baba yako ambaye ako kwa pombe ama hizo mihadarati zote zote mpaka hata cocaine, is not a criminal. It's just an health issue. Kwa hivyo tusiwatenge, tuwaonyeshe, kwa sababu watu wengi wanawaficha. Kuna hiyo mtizamo wa aibu. Wacha niseme hapa kwa televisheni leo, katika familia mingi ambazo tuko nazo Kenya, kuna mtu mmoja ama wawili ambao wako na shida za madawa za kulevya. Kwa hivyo watu wanakuwa na aibu, hutaki kuonekana nyumba yenu iko na mlevi, nyumba yenu iko na mvutaji bangi. Tuwalete pamoja, tukae nao, tuwa direct, tuwarudishe tena, tuwapeleke rehabilitation kwa wale ambao hawawezi kupelekwa rehabilitation. It's important for the Kenyans to understand that ile pesa, hizi liquor stores ambazo mnaona zimefunguliwa kila mahali, the liquor licensing fund, ile pesa ambayo county government zinakusanya ya hiyo ya pombe, hiyo ndio pesa ambayo inafaa kujenga rehabilitation center. Sisi NACADA si support tu, but constitution inasema kwamba hizo pesa zirudi kwa wananchi. Kwa hivyo pia ukiwa na mtu kwanza kwa nyumba, muonyeshe mapenzi, usimtenge, mwambie kuna hope, kisha mchukue mpeleke kwa county government. Kama huna uwezo wa kumpeleka rehabilitation, mchukue mpeleke kwa county government. Ingia kwa wizara ya afya, waambie unataka huyu ndugu yako atibiwe, manake kuna fund ya kusaidia watu kama yeye. Lakini cha mno ni watu, ili swala la madawa la kulevya tunafaa tuanze kujichukulia kama zile swala la HIV and AIDS. Ukilichukulia hivyo, we talk about it openly, tuongeleshane, wale ambao wako affected tuwaonyeshe upendo, wale ambao bado hawajaingia tuwafunze. Ushanielewa? Asante.
Haya, shukran sana. Basi huyo ni Mwasi Mutua ambaye ni mmoja wa wakurugenzi katika bodi ya NACADA. Na hapo pia kumbuka kwamba shirika la bima la afya NHIF ilikuwa imetoa takwimu kwamba inatumia takriban shilingi milioni 65 ili kuweza kurekebisha wale ambao wameathirika na janga la mihadarati. Hivyo basi tunasubiri tu kuona wakati warsha yenyewe itaanza, ambao tunaarifiwa ni kama saa 5 hivi, kisha tutawapasha jinsi mambo yanavyoendelea kujiri katika eneo hili la Kisumu.